Uganda imekuwa ikipambana na uharibifu wa miradi muhimu ya miundombinu inayosababishwa na kuongezeka kwa biashara ya vyuma chakavu. Sasa jirani yake Kenya pia anakumbwa na tatizo sawa na hilo. Na miezi michache iliyopita Kenya iliondoa marufuku iliyokuwa imewekwa kwa biashara hiyo. Badala yake nchi hiyo imeanza kutekeleza kodi mpya ya asilimia 20 kwa uuzaji wa vyuma chakavu nje ya nchi ili kujaribu kudhibiti usafirishaji wake nje ya nchi. Mwandishi wa BBC kitengo cha biashara Peter Mwangangi ametuandalia taarifa hii.
Vyuma chakavu havipendezi machoni mwa wengi, lakini kwake Nicholas Maingi vimekuwa chanzo cha riziki kwa muda wa miaka 17. Awali mwaka huu mapato yake yalikatizwa pale serikali ilipopiga marufuku biashara ya vyuma chakavu. Sasa wafanyabiashara kama yeye wanahitajika kulipia upya leseni ili kuruhusiwa kuhudumu tena.
Chuma ya barabara, mimi mtu kama mimi ninaendanga kwa tenda, na si barabara, mali yote ya parastato. Shida pahali hiko ni ile mtu haezi enda kununua vitu kwa tenda. Yeye mwenyewe anaona ile mali anaweza pata pesa ni kuchukua ile vitu iko kwa barabara, na ndio maana tunasema hata kama ban ikuwa lifted today, ni lazima serikali itushike mkono na wa protect pia mali yao.
Katika mwaka huu wa kifedha, serikali imewekeza dola milioni 460 za Kimarekani katika kudumisha barabara kote nchini. Haijulikani ni kiasi gani haswa kitakachotumika katika ukarabati wa barabara, huku athari za wizi huo zikiendelea kudhihirika wazi. Na sasa kuna hofu kwamba wizi huu huenda ukashuhudiwa katika barabara mpya kama hii ya mwendokasi mjini Nairobi. Kenya huuza zaidi ya tani 12,000 ya vyuma chakavu nje ya nchi kila mwaka. Serikali inakiri kwamba baadhi ya vyuma hivyo huibiwa katika miundombinu muhimu, na hiyo huenda ikahusisha barabara hii mpya, mradi ambao umegharimu mamilioni ya dola kutengeneza.
We are also making sure that the
Pia tunahakikisha kwamba maafisa wa usalama wanachukua hatua thabiti, kwa sababu hii haihusu tu hasara ya kupoteza miundombinu ya barabara, bali pia inaleta hatari kwa madereva. Kwa mfano, ukiondoa vizuizi vya barabara, inaweza ikasababisha ajali.
other motorists can come and have accidents.
Mnamo Januari, nchi nzima ya Kenya ilikumbwa na ukosefu wa umeme, huku uchunguzi ukiashiria kwamba hii ilitokana na wizi wa nyaya za kusafirisha umeme. Kampuni ya kusambaza umeme Kenya Power inasema kwamba wizi wa miundombinu yake kwa minajili ya vyuma chakavu inaisababishia gharama ya zaidi ya dola 400,000 za Kimarekani kila mwaka.
Kitu ya kwanza ni kuhamisha zile vifaa ambazo waizi wanapenda kuiba kama transformer, tunapeleka in safe places. Zingine tunainua juu ya ile level ambayo inawekangwa kawaida kuhakikisha ya kwamba kuifikia ni ngumu. Pia tumefanya ile inaitwa sensitization ya community kuwa on the lookout, wakiona watu ambao wanafanya kazi ambazo hazieleweki waweze kuripoti kwa serikali ama waripoti kwa ofisi zetu.
Wataalamu wanasema kuwekwa kwa kodi dhidi ya uuzaji wa vyuma chakavu nje ya nchi kutasaidia kuongeza wingi wa bidhaa hiyo nchini, ambayo itatumiwa kama malighafi kwa viwanda vya kuyeyusha vyuma. Aidha, itasaidia kuhifadhi mazingira, kwani itapunguza idadi ya bidhaa zinazoagizwa kutoka ng'ambo ili kusaidia kutengeneza bidhaa za vyuma zilizokamilika. Peter Mwangangi, BBC, Nairobi.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi.